Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqa'il sabaqa almufarriduna, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wana itikafu, kina baba na kina mama pia, ni wajibu kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingi, ambaye katujalia kuyashinda matamanio ya nafsi zetu kwa upande wa kidunia, na tukaona kwamba matamanio bora ni kuyatamani yale mazuri ya akhera, kwa kutuafikisha kuwepo hapa, kama kwamba muda huu haiwezekani kuwepo hapa kwa ajili ya kiitikafu, kwa ajili ya itikafu wanaume na zaidi wanawake, kama kwamba kwa mtazamo wa dhahiri haiwezekani. Hili linatupa faraja na kuona kwamba kwa upande wa pili tumekosea siku nyingi, miaka mingi tumeshakosea, kwa maana Ramadhani nyingi tumezifunga, tumepoteza muda. Lakini Mungu atusamehe makosa yetu, atulipie kheri kubwa na atuchukulie tulikuwa ni madhaifu, na udhaifu ndio uliotufanya kuona juhudi ile tuliyokuwa tumeizoea itatosheleza, kumbe haitoshelezi. Kuwepo kwetu hapa ndo tunapata kujua mapungufu ya muda tulioupitisha. Watukufu wana itikafu, kina baba na kina mama, Ramadhani inaisha hii na bado kuna mengi ya kuzungumzana ambayo ni ya wajibu. Kuna swali zima la zakatul fitri, inshallah tutakuja kulizungumza kwa siku ya kesho. Kwenye khutba tumelisikia, lakini khutba inakuwa ni maelezo mafupi ya ujumla. Sasa inshallah tutakuja kulifafanua. Kadhalika kuna swali zima la Idi, na baada ya kutokana na Idi hili litakuwa ni moja, kwamba kuna siku tutaagana hapa kwamba kila mmoja anarudi kwenye mazingira mabaya ambayo ameyahama kwa muda. Lakini ndani ya muda huu kama ilivyo kawaida kwenye darasa letu tutazungumzia umuhimu wa adhkari, yani umuhimu wa kumdhikiri Mungu, mbali ya ile kusoma Qur'ani na mbali ya ile kumdhikiri Mungu, yani kumkumbuka kupitia darsa hii, kumdhikiri Mungu kama tutakavyoona. Na mukhtasari ambao tutaendeshea kipindi hicho ni huu unaoitwa Targhibu Dhakirina, uhamasisho ima ushajiisho wa wale wenye kumdhikiri Mungu. Ndiyo mukhtasari tutakaotumia, na tutautumia zaidi kimaelezo ili angalau tujivutevute, hatuna muda tena. Watukufu wa Islamu, ni wajibu tukajua kwamba miongoni mwa neema ambazo Allahu Subhanahu wa Ta'ala kampa mja wake ni kumjalia kuwa anasema, yani kumjalia kuwa na ulimi. Ni neema kubwa hii, na hutaijua kwamba hii ni neema mpaka pale ambapo Mungu atakapokupa tatizo dogo, ulimi wako ikawa ukizungumza kuna sehemu inauma, harfu haitoki vizuri. Kwa hapo tu utaanza kujua, do, kumbe nina neema kubwa na siitumii vizuri. Na ikiwa huu ulimi hutaushughulisha kwa mambo ya kheri, basi utakushughulisha wewe kwa mambo ya shari. Na tufahamu kwamba sisi tunalipwa mazuri na mabaya pia kwa haya tunayoyasema, kwa sababu matendo yote duniani ni mawili tu. Hata ukiona yule kaua, yule kaiba, yule kasoma Qur'ani, yule kaswali, lakini matendo yote duniani ni mawili sambamba na maneno. Kama hutotenda tendo zuri utatenda tendo baya, na kama hutosema neno zuri utasema neno baya. Tena ule mtawanyiko wa dhambi ima kheri ni mwingi, lakini maneno yote ni mawili, ni aina mbili sambamba na matendo. Sasa ni vyema tukafahamu kwamba sisi huwa tunalipwa mema na hadi kulipwa mabaya pia, kwa sababu ya haya tunayoyasema na tuyafanyayo. Na katika zama zetu hizi tulizonazo, akhiru zaman, qalla fihi dhakiruna, watu wenye kumtajataja Mungu ni wachache. Mtu hamu yake asubuhi aimbe nyimbo, na hata yule mtoto wa madrasa akichupa tu kwenye kizingiti kutoka darasani anaimba nyimbo ya uharusi. Hili ndilo hamu ya watu wengi, kwamba anajisikia raha kuimbaimba, pengine kwa kisingizio cha kasida na ni nyimbo, na hata iwe ni kasida huwezi ukailinganisha sawa na kumdhikiri Mungu. Lakini wakathura fihi sasaruna, na wapiga porojo wasema ovyo wamekuwa ni wengi. Hachoki mtu kutwa anazungumza mazungumzo ya ovyo. Walmukhtabuna, na wasengenyaji zama hizi tulizokuwa nazo ni wengi mno. Mnasemaje? Mtu kufikia ile saa 1 kutoka asubuhi 12 akawa hajamsengenya mtu, mtu huyo unaweza ukasema labda ni walii kwa zama hizi. Lakini maneno ni mengi, lakini ni ya ovyo. Mpira, mtu anausudi mpira tu na anaumwa kweli kweli kabisa. Kwa nini mfungaji fulani hakuingiza goli? Na anaweza kutukana au kutoa mchango wa kuroga timu inacheza mbali, yeye anaroga huku kiushirikina, hasa ishinde. Kuna watu hufunga ili waombe dua timu yake ishinde. Anashindwa kufunga ati kwa kujitafutia pepo, anafunga kwa sababu ya mpira, timu yake ishinde. Ndiyo zama hizi tunaoyaona kwamba kathura fihi sasaruna walmughtabuna, wasema ovyo na wasengenyaji ndio wamekuwa wengi. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Mungu isipokuwa ni muda mdogo tu wa kuingia msikitini au kiasi cha kusema adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ndo kamtaja Mungu. Palipobakia pote ana utaji wa mwingine usio wa kheri. Sasa baada ya kujua hayo, ni vyema tukajua na haya mengine kwamba kama ilivyokuwa watu wengi wataingia peponi kwa sababu ya mavuno ya ndimi za, kama ilivyokuwa watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao, ndiyo hivyo hivyo watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya watu wengi wataingia peponi kwa sababu ya mavuno yao ya ndimi zao. Kama ilivyokuwa watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao, ndiyo hivyo kwa upande wa pili, na wale wengi watakaoingia peponi wataingia peponi kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao, kwa sababu kiungo ulimi unavyokituma ndivyo kinavyotumika, na ndicho kiungo namba moja katika viungo vyako kwa kuingiza kheri ima kuingiza shari. Tunafahamiana eh? Sasa kwa sababu ya kuwa ulimi usipoushughulisha kwenye mambo ya kheri utakushughulisha wewe kwenye mambo ya shari. Ndiyo tukaona kwanza kidogo tukumbushane leo kwenye darasa letu hili kuhusiana na hilo la kuutumia ulimi vyema. Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, Katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fadhkuruni adhkurukum, wanadamu nyinyi hebu nitajeni na mimi nitawataja. Tutaona kwamba sisi tukimtaja hapa Mungu ardhini, Mungu anatutaja mbinguni tena kwa kujisifu. Fadhkuruni adhkurukum, hebu nitajeni, nikumbukeni na mimi nitakumbukeni, nitajeni na mimi nitawatajeni. Wapi atatutaja? Sikiliza vizuri, utaona kwenye hadithi. Kadhalika Allahu subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, mmemkubali Mungu kuwa ni mmoja na huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmemkubali ni mtume kwenu tena wa haki. Udhkuru llaha dhikran kathira, mdhikirini Mwenyezi Mungu, yani mtajeni Mungu utajo mkubwa sana. Watu wa dhikri husema udhkuru llaha hatta yakulu majnun, akthiru dhikra llahi hatta yakulu majnun. Ile hadithi ipo, ingawa daraja lake ni dhaifu, lakini siku zote tunasema kulipwa thawabu hakulazimishi hadithi kuwa sahihi. Tumefahamia ne kwamba ipo hadithi hiyo, mdhikirini Mwenyezi Mungu mpaka wengine waseme yule mwenda wazimu yule. Sasa Mungu anasema udhkuru llaha dhikran kathira, mdhikirini Mwenyezi Mungu kwa utajo mwingi, kwa maana mtajeni Mungu sana. Tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atakavyofafanua. Sisi kwanza tunakwenda na nasu, yani vipande vidogo vidogo vya aya. Lakini anasema tena Allahu subhanahu wa ta'ala, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takum min alghafilin. Mdhikirini Mwenyezi Mungu, yani mtaji Mwenyezi Mungu wewe kama ni Muislamu ndani ya nafsi yako, ukiwa mnyenyekevu, ukiwa unamdhikiri kwa sauti ndogo ndogo ambayo haitomshawishi mwenzako, pasina kupiga kelele kubwa ukachoka haraka au ukamwamsha lilala. Bilghuduwi wal aswali, fanyeni hivyo asubuhi na jioni, jipangilie barnamaji maalumu, mpangilio maalumu, ima kipindi maalumu hicho uwe unamdhikiri Mwenyezi Mungu. Bila ya kuwa na ratiba ya ibada huwezi ukaenda vizuri. Angalieni Ramadhani inaisha hii kwa sababu hatukuwa na ratiba, time fulani tufanye hili, saa fulani tufanye hili, namna tulivyo ovyo. Tumefahamiana eh? Sasa Mungu anasema wala takum minal ghafilin, usiwe wewe ni miongoni mwa watu wenye kughafilika, ikawa kutwa humtaji Mola wako swala hadi swala. Pale pengine umejikwaa, umepata bahati mbaya, pia unataja matusi, kwamba ulimi wako hauna mazoezi kabisa ya kumtaja Mungu. Na ndiyo mtu mmoja alipokuwa anatoka roho huku kaskazini kwetu, basi kila kilikumbushwa shahada anatoa ile mineno ya maskani. Kwa hapa hata haisemeki, maana unaweza ukacheka mpaka udhu ukakutoka, na hali si la kucheka. Kila akikumbushwa shahada anakariri maneno ile ya maskani ya ovyo, kwa sababu ulimi wake ndivyo ulivyozoea, hautamki kheri, huo una majeraha. Wala takum min alghafilin, usiwe ni miongoni mwa watu wenye kughafilika, ikawa wewe humdhikiri Mungu. Unatakikana ulimi wako uwe majimaji tu time zote, hata kama utakufa ghafla, basi uwe ulikuwa unamdhikiri Mungu. Lakini akasema tena Allahu subhanahu wa ta'ala, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, sikilizeni nyie, kwa utaji wa Mungu Basi hupatikana utulivu wa nyoyo. Unapomdhikiri Mungu una rafiki ambaye anatosheleza. Uko peke yako unajihisi, lakini una rafiki anayetosheleza, kwa maana moyo wako unakuwa na utulivu kabisa. Dumisha hivyo, utaona ladha ya kumdhikiri Mungu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wale wenye kumtaja Mungu sana wanaume na wanawake, a'adda Allahu lahum maghfira, tayari Mungu ameshawaandalia msamaha, wa ajran adhima, na malipo makubwa. Mungu ameshawaandalia msamaha na malipo makubwa wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu wanaume kadhalika na wanawake. Watukufu wana itikafu, ni vyema tukajua vile vile hakika miongoni mwa mambo yaliyokuwa yana fadhila kubwa na pia ni kikurubisho baina yako na Mola wako, kwamba dhikri humkurubisha mtu humkurubisha kwa Mola wake. Miongoni mwa mambo yenye malipo makubwa na ambayo humkurubisha zaidi mja kwa Mola wake ni dhikrullah, ni kumdhikiri Mungu sirran wa alania, kwa siri lakini na kwa dhahiri. Kwa siri ukiwa uko nyumbani huko huonekani, wa alania, na kwa dhahiri uko na wenzako, lakini pia ukaushughulisha ulimi wako kumtaja Mungu. Na ili wewe uingie kwenye kundi la wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanaume ima wanawake, ni lazima wewe ujiwekee wakati maalumu wa kumdhikiri Mungu. Na ndipo tunapohimiza na ndipo tulipokosea Waislamu kufanya amali zetu pasina ratiba. Unapobahatika tu, na ndiyo ikawa mtu mwaka mzima hasomi Qur'ani, hapati khitima moja, kisa na sababu huyu hana ratiba, anakwenda ovyo, hana tathmini. Haya ni makosa makubwa tunaoyafanya, kuwa tupo tu sisi huku na huku. Ili uende na kheri, ujipangie ratiba. Mimi lazima muda fulani niweko mahali fulani, lazima muda fulani nifanye jambo fulani, kwa Ramadhani na kinyume cha Ramadhani. Sasa inatakikana mtu ili aweze kumdhikiri Mungu kwa njia ya kudumisha, basi ajiwekee wakati maalumu, yajlisu fihi, akaikitako ndani ya muda ule, lidhikiri, kwa ajili ya kumdhikiri Mungu tu, lakini na uweko muda mwingine akae kitako awe anaisoma Qur'ani. Nafahamiana jamani? Hivi ndio inavyotakikana tuishi sisi, na wenzetu hivi ndivyo walivyofanikiwa, na kwa hivi ndio wenzetu wanasubiri pepo, kujipangia ratiba. Sasa katika nyakati zilizobakia tena, akiwa amesimama, amekaa, amelala ubavu, basi iwe anamtaja Mungu tu, unakwenda mtaje Mungu, sio unakwenda unaimba nyimbo. Tumefahamiana? Umekaa basi mtaje Mungu. Unakaa, kaa kwa dhikrullah. Unasimama, simama kwa dhikrullah. Unalala, lala kwa dhikrillah. Tumefahamiana jamani? Qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim. Mungu amewasifu wale wanaomdhikiri Mungu wakiwa wamesimama, wakiwa wamelala na kwa mbavu zao. Ukilala basi sema bismillah, kwa sababu unapolala hujamtaja Mungu, kuna malaika na sheitani. Malaika anakujia wewe ukumbuke umtaje Mungu, na sheitani anakimbilia usimtaje Mungu. Lakini unajirusha kwenye kitanda kama mpira kwenye goli. Tumefahamiana? Mtaje Mungu, sema bismillah.
Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ukisema mara tatu unapolala, bismillah, unapanda kitanda kwa utaji wa Mungu, unamdhikiri Mungu mara tatu, basi unasamehewa madhambi yako yote madogo madogo, hata kama na wingi wa povu la bahari. Soma Ayatul Kursi. Hatujui utaratibu wote sisi. Mtu chooni anaingia bila dua, anatoka hana lolote alilosema, akiingia msikitini bubu bubu, akitoka bubu bubu tu. Tuko ovyo kabisa kwamba hatufanyi kazi hizi adhkari, hatuzifanyii haki, kwa maana tumeziweka nyuma ya mgongo wetu. Sasa unatakikana wewe unamtaja Mungu mara nyingi, angalau unakaa kitako basi sema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Unakaa kitako sema bismillah, msalie Mtume. Unainuka inuka kwa dhikrillah, msalie Mtume. Yala mradi wewe dhikri iwe ni karibu kwako. Tamko hili litakuja kuwa ni jepesi wakati wa kutoka roho kulitamka, lakini kama si hivyo utakuja tamka mijineno mingine. Tumefahamiana. Na hatakiwi mtu kughafilika kabisa kutokana na kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio tumeambiwa wala takum minal ghafilin, msiwe nyinyi miongoni mwa wenye kusahau, kwa sababu kughafilika na kumtaja Mungu kuna madhara makubwa sana. Na ndiyo Mungu akasema fa idha qadaytumus salata, mutakapomaliza kuswali fadhkurullaha, mdhikirini Mungu. Sio unatoka msikitini huna habari tena. Kwanza pale umemaliza kuswali kuna adhkari 100 unazileta kwa kila swala ya faradhi. Hizo ni muhimu mno. Unamsabihi Mungu mara 33, subhanallah subhanallah, na tutatoa faida yake hapo mbele. Unamhamidi Mungu mara 33 kwa kusema alhamdulillah alhamdulillah mpaka zitimie. Alafu unamkabiri Mwenyezi Mungu au usema Allahu akbar Allahu akbar. Ukitumia vidole ndiyo kheri zaidi, na ukitumia utasbihi au idadi yoyote inajuzu, hakuna uharamu juu ya hilo. Vidole ni bora kwa sababu Mtume amewaambia wake zake, mdhikirini Mwenyezi Mungu kutumia vidole, fa innahunna mas'ulatun wa muntiqatu, vitakwenda kuulizwa na kutamka. Unaonaje vidole vyako? Kazi yako ni karata tu, kwap kwap, unachezea karata vidole vyako, unachezea drafti tu, vitakwenda kujibu nini viungo hivi siku ambayo Mungu ataviambia hebu na nyinyi semeni. Fa idha qadaytumus salata, Mungu anasema mtakapomaliza kuswali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, mtajeni sana Mungu mkiwa mmesimama, mkiwa mko kitako, na hata mkiwa mmelala. Lala kwa dhikri, usingizi ukuchukue ulikuwa unamdhikiri Mungu. Huenda ikawa hiyo ni safari ya moja kwa moja, hakuna kurudi tena. Lakini leo mtu analala kati ya foni kwenye masikio, kwanza anatabaruku kwa nyimbo, analala kajiwekea mwanamuziki mashuhuri kwenye simu yake, hata akiamka simu yake ishapasuka kioo. Kalala na simu, hakulala na nini? Adhkari. Yuko tayari mtu hivi sasa baina yake na mkewe aweke simu pale, wala haina mambo mazuri, bali alale kisharishari tu. Ndiyo matatizo tuliyokuwa nayo kwa wakati wa leo. Sasa ndugu zanguni wana itikafu, ni wajibu kwetu kufanyia haki ulimi wetu, kuushughulisha kwenye kheri, na tukishindwa kwa hilo basi utatushughulisha kwenye shari. Abu Huraira radhiyallahu anhu yeye anasema Mtume amesema, Mungu anasema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko pamoja Na dhana ya mja wangu kwangu. Ukimdhania Mungu atanitia peponi, atakuingiza. Ukikata tamaa kwa niliyofanya mimi siingii peponi, hakuingizi. Yuko na dhana yako, kwa hiyo mdhanie vyema Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana eh? Lakini anasema Mungu, wa anamahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja naye mja wangu anaponitajataja. Fa idha dhakarani fi nafsihi, pale ambapo atakuwa ananitaja ndani ya nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja ndani ya nafsi yangu. Tumefahamiana eh? Mwenyewe mwenyewe hivi. Wa idha dhakarani, na atakaponitaja mimi, fi malain, katika jamaa. Kama hapa ukamdhikiri Mungu huko na wenzako, dhakartuhu fi malain khairin minhu, mimi nitamtaja mbinguni kwenye jamaa bora kuliko yeye, kwa maana nitajisifu kwa sababu yake. Ukimdhikiri Mungu hapa, Mungu anajisifu huko mbinguni. Tumefahamiana? Hivi ndivyo ilivyo kwamba tunatakikana sisi tumdhikiri Mungu kwa nafsi zetu tukiwa peke yetu na tukiwa na wenzetu, na kadri atakavyofanya Mungu atakuwa katutangulia kututakia kheri, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe pale ambapo midomo yako itakuwa inatikisika kwa kumtaja. Anasema Mungu, ana maa abdi idha huwa dhakarani wa taharakati bi shafatahu, mimi niko pamoja na mja wangu pale ambapo amenitaja na midomo yake ikawa inatikisika kwa sababu yangu. Tumefahamiana kwamba pengine anasema subhanallah subhanallah kwa sauti anayojisikia mwenyewe, au midomo tu inatikisika, Mungu yuko na wewe. Tumefahamiana eh? Hiyo ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari kadha Imamu Muslim. Tumefahamiana eh? Sasa kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Busri anasimulia hilo kwamba mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, sheria za Kiislamu zimekuwa ni nyingi, hebu niambie juu ya kitu ambacho nitaweza kukidumisha hicho, kwa sababu hata sijui nikamate wapi niache wapi. Mtume akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache kuwa ulimi wako uko majimaji kumtaja Mungu, kwa hilo utafika peponi. Tumefahamiana eh? Na kwa riwaya nyingine Mtume akasema, alipoulizwa amali ipi inapendeza kwa Mungu, ni amali ipi inapendeza kwa Mungu, akasema antamuta walisanuka ratban min dhikrillah, ni kufika kufa wewe na ulimi wako uko majimaji kwa kumtaja Mungu. Kwa maana mdhikiri Mungu hata kama mauti yatakuja ghafla, wewe usiwe ulikuwa ukiimba, ukitukana, ukizungumza ovyo maskani, bali hata kama atakufika ghafla, basi ulimi wako uwe kwa muda wa karibu ulikuwa unamtaja Mungu. Imefahamiana eh? Kuna wakati kumdhikiri Mungu kuna thawabu kubwa na kuna daraja kubwa kuliko kutoa dhahabu na fedha, kuliko kutoa dhahabu, yani kutoa sadaka. Kumdhikiri Mungu mara nyingine kunakuwa ni bora na kuliko hata kwenda kupigana vitani, tena vitani huko wakuuliwa kauliwa. Basi dhikrullah, utaji wa Mungu uko juu. Na kwa kulifahamu hilo, Muadh bin Jabal ndiyo akasema, ma min shay'in anja min adhabil qabri min dhikrillah, hakuna kitu kitakachomuokoa mja kutokana na adhabu ya Mungu kuliko kumdhikiri Mungu. Kama shida yako Mungu asende kukuadhibu, mdhikiri sana Mungu. Sahaba wa Mtume anasema hakuna kitu kitakachomuokoa zaidi kuliko vyote, kuliko mtu kudumu na adhkari. Tunafahamiana vizuri, kuliko kudumu mtu na adhkari, muda wa kuwa hana jingine lolote la maana la kusema, akawa kashika adhkari. Tumefahamiana eh? Na Mtume akapiga mfano akasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu, mfano wa mtu anayemtaja sana Mola wake na yule ambaye hamtaji. Mathalu lhayyi walmayiti, ni sana mfano wa aliye hai na mayiti. Ukiwa humtaji Mola wako wewe ni maiti, jihesabu maiti. Ukiona watu wanazungumza tu porojo porojo, mpira we kafunga sijui nini, tutashinda, hamtuwezi, sema maiti wale. Useme vipi? Ehe, ndani ya nafsi yako, wale ndo maiti aliyosema Mtume wale. Na maiti hawa ukipita huko juu huko ndio watu pu, mnasemaje? Ukipita msikitini hivi sasa, hao walimu darsa washafunga, hukuti mtu kwa ndo yuko misikiti mingi mitupu hivi sasa, humkuti mtu huko. Lakini kama utapita mikabala hiyo, maiti ndio utakaowaona. Usije ukakasirika jamani, ukaambiwa we maiti kutwa humtaji Mungu, na yako tu mengine mengine. Kwa hiyo mfano wa mtu anamtaja Mola wake na yule ambaye mwingine hamtaji, tofauti iliyokuwepo, angalieni tofauti iliyokuwepo ni sawa na maiti na nini. Aliye hai si huwa anaingiza ingiza kidogo, maiti huingiza nini? Ni mara chache kuingiza kitu, yawezekana kuna matendo kayafanya yakawa ni sababu ya kuingiza, yapo, lakini aghlabu yake maiti haingizi kitu, haswa ali kaburini. Kuna sababu tu ya mambo akiyafanya ndo itakuwa naye anawekewa hisa yake. Hayo inshallah ni ya siku nyingine. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda njia za Maka, sehemu za majabali hivi. Akapita kwenye jabali moja linaitwa Jumdanu. Pale Maka kuna jabali moja linaitwa Jumdanu. Sasa washakatakata sana, ukienda mwaka huu hata ukienda tena milima inapungua, sio si Maka sio Madina, milima mingi washaikata. Unaweza ukakutia mlima unastaveta, utafikiria pana vita, vifaru vimeuzunguka vinaukata ili kipatike kiwanje. Siku utakaoenda Maka ukapitia Jida halafu ukapanda mabasi, usilale, utaona mengi kabla hujaingia Maka. Parefu lakini utalala, lakini ndio ujitahidi, utaona mengi. Sasa masahaba wa Mtume wakawa nalishangaa lile jabali linaloitwa Jumdan, wakawa hata hawamdhikiri Mungu, wanastaajabia mjiwe, wanastaajabia nini? Mjiwe. Hata kule Tumbatu ukipita nyuma kuna mijiwe, unaweza ukasema hii imewekwa na watu wa Tumbatu, kumbe ufundi wa Mungu kaiweka, imetulia, imejipanga, huamini. Kule Tumbatu kule upande ule wa pili, aliyekuwa mvuvi atasadikisha hilo. Sasa maswahaba waliposhangalia mjiwe mkubwa, wakawa wanauangalia, hata hawamtaji Mungu tena. Mtume akasema, siru hadha jumdanu, hebu nendeni. Ya nini kushangalia mjiwe? Hili ni jabali Jumdan, sabaka almufarriduna, wameshatangulia mbele wenye kumdhikiri Mungu kwa wingi. Nyie mnashughulikia upuuzi, liwasaidieni nini jiwe lile? Akaambia hilo ni jabali Jumdan, ndo jina lake. Sabakal mufarriduna, wameshatangulia mbele kwa kushinda wenye kumdhikiri Mwenyezi Mungu mtukufu. Masahaba na Uarabu wao hawakufahamu mufarriduna ndo wakina nani, sababu lugha ya Kiarabu ni pana na Mtume mara nyingine alikuwa akitumia lugha za makabila. Masahaba akamuuliza Mtume, Rasulullah, wamal mufarriduna? Mufarriduna ndo wakina nani hawa? Qala adhakiruna Allaha kathira, ni wale wenye kumdhikiri Mwenyezi Mungu kwa wingi, hawa ndiyo mufarriduna.
Tumefahamiana eh? Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwauliza maswahaba zake kuhusiana na faida ya makazi ya dhikri, au maswahaba zake walimuuliza kuhusiana na mapato au mafao yanayopatikana mahali watu wanapomdhikiri Mungu. Qala, akasema Mtume, ghanimatu majalisi dhikri aljanna. Tumefahamiana eh? Mapato yanayopatikana kwenye makazi yanayotajwa Mungu ni pepo. Ndiyo ikawa tukiwaona watu wanamdhikiri Mungu kwa staili mbalimbali, kwanza tusiwe haraka kusema. Tumefahamiana eh? Kwanza bora tuulize, kwa sababu huenda ikawa mtu unamkataza jambo kumbe lina faida. Sio kwamba usilisemee, kwanza ufikirie vizuri, kwa sababu Mtume anasema ghanimatu majalisi dhikri, mafao mapato ya makazi yanayotajwa Mungu, aljanna ni nini? Ni pepo. Kadhalika Abu Dardai radhiyallahu anhu amesema Mtume amesema, la yab'athanna Allahu yawma alqiyamati aqwaman, la yab'athanna Allahu aqwaman yawma alqiyama, kwamba wallahi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawafufua baadhi ya watu, fi wujuhihim nur, kwenye nyuso zao mtakuwa mnaonekana nuru kali kabisa. Ala manabirin min lu'lu'i, watakuwa wametulizana vizuri kwenye minara ya lulu. Yahabituhumu nnasu, watu wengine watakuwa wanalilia wivu nafasi zile, wakiwemo mitume pia. Lakini watu hao laisu biambiaa, sio mitume, wala shuhadaa, wala sio mashahidi. Kwa uzuri wa lugha hii, alikuweko Mwarabu mmoja mkwere wa shamba, yani akapiga magoti awe mrefu aonekane. Kwa riwaya moja akaona sionekani, akajisaidia kwa mkono, akamwambia Mtume yule Mwarabu, halihim lana naarifuhum ya Rasulallah, kwanza tusifie tuwajue kina nani hawa watu wa kheri. Akamwambia kwamba humul mutahabuna fillahi, hawa ni watu ambao duniani watakuwa au walikuwa wakipendana kwa ajili ya Mungu. Wanatoka wapi? Min qabaila shatta, wanatoka makabila mbalimbali, wa biladin shatta, na miji mbalimbali. Yajtamiuna ila dhikrillah, walikuwa hukusanyika pamoja kwenye utaji wa Mungu. Yadhkurunahu, na huwa wanamtaja huyo Mungu. Hebu niwaulizeni, watu hawa ndo wakina nani hawa? Mnasema nyote kauli hiyo? Haya, hapa tunatoka miji mbalimbali, tunamtaja nani? Mungu. Na tutaingia kwenye 18 hii insha Allah. Leo tunataka kuweka hapo, tutaingia kwenye 18 hii tutakapozitaja zile fadhila za adhkari, tutapanda miti hapa peponi hapa hapa inshallah, na tutamdhikiri Mungu kwa pamoja kwa njia ya mazoezi kidogo tu, mara mbili tatu, ili uhifadhi ile dhikri, ili tuingie kwa miguu na mikono. Lakini tukiangalia makabila yapo, hebu wale watu wa barabara kidogo huko wanyoshe mikono, na wengine wazaliwa wa hapa lakini kwao asili ni bara, watu wale wa Tanzania bara, wa nje huko, si lazima iwe bara yapo, wanyoshe mikono. Mdala wa Mkuranga hayupo hapa? We nani? Hebu inuka, umekaa sehemu ya jua, uso wako si uone, ondoka kwenye jua. Ehe, sasa ninakuona wewe. Kwenu bara gani? Mnaona yule mbwana kishapandisha daraja. Na nani mwingine? Na we nataja Mkuranga, we wa wapi?
Dodoma au Kondoa? Kondoa. Yule kasema wapi? Kigoma. Wewe wa Kondoa. Pana Abdalla wa Mkuranga. Kuna na mwingine? Hawa weshatuingizia ukabila, yani makabila. Mnasema? Kwa hiyo Allahumma ja'alna min haulai. Mungu tujalie tuwe miongoni mwa watu wa aina hii. Sasa kwa muda wetu ulivyo, tutaweka hapa ili kama yapo masala matatu hivi kwa wanaume, matatu kwa wanawake, tuweze kuuliza. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.